Na ukiwa mkubwa nitatimiza ndoto yako ya kuwa mwanajeshi.
Sawa.
Haya, mimi nakwenda.
Haya.
Haya.
Baba.
Walinzi wa taifa husimama kwa ujasiri, mchana na usiku hulinda mipaka yetu. Nasi tuwape heshima kwa uzalendo, kwa kuijenga nchi kwa amani na bidii. Tusikubali chuki itawale mioyo, tusikubali hofu ituondoe pamoja. Tusikilize, tuzungumze kwa busara, ndipo taifa letu litaendelea kustawi.
Tutafutiwa misaada, sijui tutawekewa nini gani, lakini watakaotibu jeraha hili ni sisi wa Tanzania. Niwaombe tukae kwenye majukwaa yetu. Wazee mna majukwaa yenu, na kwenye majukwaa yenu mna dini mbalimbali, mna makabila mbalimbali, mna vyama mbalimbali, lakini wote wazee wako kwenye majukwaa yenu. Kaeni mzungumze, kaeni mzungumze, vijana wetu wasitumike walivyotumika.
Baba. Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu. Karibu. Siku hizi umenenepa. Mwanangu wewe. Ndio wewe Shaituni. Malongo mwe. Koja kala najua kushaa hivyo. Toto kama mzungu. Umetoka mjini. Nikwambia toto kabisa una mara meta. Yaani mwanangu kama umetoka mjini. Una mara meta. Mbona watakoma katika kijiji? We jamani we, nipeleke posa kwa fulani. Nitakula hela mie. Malongo. Mungu akibwana bana. Nandokoja. Pano pansengo witu. Mtaponwa wakati wenga. Nitakula posa nyingi. Posa nitakula nyingi. Mwaka gono nenga nipata mipwela. Tajiri. Koja gale najua kusaa hivyo. Angalikuwa marehemu mama yako nchima wewe. Ningalichuru mpote.
Sante mama moto wayaka. Zambe, sante mama moto wayaka.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Mzalendo.
Kavula.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu Kavula.
Mzalendo eh. Mzalendo.
Niambie kaka.
Vipi rafiki yangu?
Namshukuru Mungu ndugu yangu.
Au sio? Yaani acha tu. Wema lakini.
Namshukuru Mungu ndugu yangu kwema sana.
Lete habari.
Da, kwa kweli nashukuru. Mimi ni mzima, namshukuru Mungu. Na leo nimekuja kutembelea katika mji wako.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Karibu. Sasa hapo ndo nyumbani, japo una lindo lakini ndo nyumbani basi unajua tena.
Asante. Haina neno ndugu yangu.
Au sio?
Nashukuru sana kufika hapa.
Yaani mzalendo rafiki yangu nakumbuka mbali sana. Yaani hey, hey, hey. Ai! Hapa natamani niende kumeme. Acha kupenda raha wangu. Unajua kipindi kile nyinyi ni wakubwa, sisi ni wadogo.
Na
Lakini nilikuwa na enjoy sana, mnatulea kama wadogo zenu, kama leo tunafanana umri yani.
ni kweli, ni kweli.
Basi haina noma, karibu sana.
Jeshi ni umoja. Ndio maana tunaambia jeshini, jeshi ni umoja.
Naona. Karibu.
Asante ndugu yangu.
Karibu bwana.
Asante. Haya.
Aya. Ukuyage wete wa manango. Nenga nikupekanya.
Uisi pano para ukoja buli. Upara ukoja kele. Haya, unasemaje mwanangu?
Baba, mimi nimekuja huku na changamoto. Kwenye kijiji changu pale kuna baba mmoja tunamuitaga msomi wa kijiji. Yule baba siku moja aliniita mimi na rafiki yangu kwake. Tulivyofika pale akatuambia kwamba anataka sisi tuwe waratibu wa maandamano. Mimi nitafute vijiji 6 na yule mwenzangu atafute vijiji 6. Baada ya kufanya hivyo, tukipata hivyo vijiji kila mtu atapata milioni 40.
Konde ni mamba ndi.
Lakini baba, mimi hizo milioni 40 sijapata, wala yule mwenzangu hajapewa. Kilichokuja kutokea ni mwenzangu ameenda amekamatwa na maaskari baba. Na mimi hivi unavyoniona natafutwa, ndio maana nimekuja huku kujificha.
Koja kale mwana kibale kipete. Sasa unasema umefanya maandamano, unatafuta, umekuja kujificha. Sasa unategemea unajificha kwa nani?
Lakini wewe ni baba yangu. Ninapopata changamoto baba, lazima nikimbilie huku. Sasa unataka mimi niende wapi? Au unataka nirudi kule nikakamatwe baba?
Kama kweli wewe walijua mimi baba yako, kwa nini hicho kipindi ambacho umeambiwa wewe utapata milioni 40 hujawahi kuja kwangu hata siku moja kuniambia kwamba baba, mimi mwenzako nimeambiwa nitapewa milioni 40? Leo umeshakuta umeyafurugana, sasa imeshakuwa wewe amani huna hapa duniani. Wewe ukae wapi ukae wapi, unakuja kwangu mimi unaniambia, oh baba, mimi unisaidie. Nakusaidia nini unafikiri? Nikwambie kitu kimoja, mimi baba yako katika nchi ya Tanzania nimefanya mengi. Enzi za marehemu Nyerere, marehemu Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania. Mimi na marehemu Nyerere ilikuwa ni marafiki, nimemsaidia kupambania nchi hii iwe na amani, iwe na uhuru, tusiweze kutawaliwa na mtu yoyote, tusiweze kupurugana sisi wenyewe, letu liwe moja ili kujenga nchi. Wewe leo unakuja kisasi changu, unakuja unafuruga na nchi, unachani wale watu ambao waliniona mimi napambania hii kati ama walisikia historia yangu, leo watanichukulia vipi mimi wewe? Nionekane mimi ni mataboa chini, nimefanya mambo wewe uende ukavuruga na nchi eh? Sasa umefanya maandamano, umefaidika nini zaidi ya majuto? Umefaidika nini zaidi ya majuto?
Baba, mimi najua nimekosea. Mimi ni mwanao. Naomba unisamee babangu, nijifiche huku. Kule mimi nimeacha mtoto kwa majirani ili aweze kwenda shule babangu. Sina amani tena, nisaidie.
Mimi sina utoto wa kijinga. Nakwambia kwangu mimi hakuna baba wa kijinga. Inabidi utoke uende kwa baba yako mdogo Kotatiba, ama uende kwa mtu yoyote, labda kwa kaka yako, kwa nani, lakini sio kwangu mimi. Unadhani mimi nafurahia au unafanya wewe? Unadhani nafurahia? Ama mtu yoyote anaweza kufurahia? Muda wowote hapa, time yoyote, polisi watafika. Na mimi najua balaa la polisi. Ushawahi kumwona mtu amepigwa risasi wewe? Ushawahi kumwona mtu anakimbia na moto? Sasa mwanangu wewe unatafuta mabalaa. Utakuja upigwe na bomu alafu ufwe. Mimi wewe ndo nakutegemea. Nilikuwa naamini kabisa katika kizazi changu chote wewe ndo mtu wa kuniokoa, kunitoa katika umasikini mimi. Siku zote unaambiwa ukalimwona ngedere ama nyani asubuhi anatamka tamka na papai, usisani hapendi kunywa chai, lakini uwezo wake ndo ule. Kwa hiyo inabidi uridhike na hali yako. Mtu yeyote ukalikuwa na tamaa, ukishindwa kuwa na moyo wa kuridhika na hali yako, lazima utafanya mambo yasiyofaa. Katika maisha yangu nishawahi kushuhudia katika maandamano haya haya, mtu amepigwa bomu kichwani ama katika kichwa, lakini anakimbia kutetea maisha yake. Anakokwenda hapajui, anapotokea hapajui, lakini anaikomboa roho yake. Ndio ujue kama kifo kina uchungu. Maandamano hayafai, utakuja wewe kupata matatizo ya kifo. Sasa nasema uondoke. Kile tanga tanga ngoko chonyi ile moto. Haya, upekani leo maandamano yatendeka si yake. Watoto wa achara mimi sitaki. Wenzangu wanazaa watoto wanakuwa na faida katika kizazi chao. Mimi nazaa watoto inakuwa mateso katika maisha yangu. Sasa kizazi hiki kizazi gani hiki? Mwenyezi Mungu, mimi sikuomba mtoto mimi. Sikukaa kuomba mtoto eti Mwenyezi Mungu nijalie mtoto. Mwisho wa siku unakuja wewe kuniletea mambo yako. Sasa ninavyosema Uondoke. Unapokaa hapo utaniachia askari hapa. Serikali watakapokuja hapa, watakaponiuliza kwamba huyu nani amekuja hapa, mimi nitashindwa kukutetea na nitashindwa kujitetea. Ninaposema hapo unyanyuke, uondoke mara moja. Uondoke mara moja. Kama hapana nitakuja kukutwanga na nchi mimi hapa. Baratu minallahi ninaposema. Sasa wewe subiri hapo hapo. Nikitoka nitapokuona na kutwanga na nchi. Baratu minallahi. Una nguvu wewe zaidi ya serikali? Wewe una nguvu ya kupita serikali wewe? Oh, kidogo, oh, sijui ni mambo milioni 40. Tamaa hizo ndio zinawaponza nyinyi.
Baba, mimi nitafungwa baba. Baba, mimi nitafungwa. Baba, najuta mimi. Sasa baba, mimi nitaenda wapi? Baba, mimi nitaenda kwa nani babangu? Baba, mimi najua nimekosea babangu, lakini hakuna kunisaidia zaidi yako baba. Nimeisha mimi jamani, nitaenda wapi tena? Jamani, Watanzania naomba mnisamehe. Najua nimefanya kosa kubwa kutaka kuisaliti nchi yangu. Naomba mnisamehe. Tanzania ni nchi yangu, sina pa kukimbilia jamani, naomba mnisamehe.
Ndugu zangu, tusikumbatie chuki, tuchagie upendo, tuchagie amani. Tanzania ni nyumba tulioachiwa, tuilinde kwa moyo na kwa hekima. Misingi yake ilijengwa kwa umoja, kwa mshikamano na kuheshimiana. Urithi huu ni wa vizazi vyote, tuwashe tumaini kila tunapopita. Tofauti zetu